Goalkeeper bora kwa takriban misimu minne amekuwa akitajwa kama goalkeeper bora hapa Tanzania, lakini pia hata CAF umekuwa ukitajwa mara kwa mara. Kwanza hongera, umependeza as usual.
Haya, asante sana, asante sana.
Aishi Manula, labda msimu huu ulikuwaje? Umecheza karibia takriban mechi 70% ya mechi ambazo umekuwa ukidaka. Msimu ulikuwaje?
Yeah, msimu ulikuwa msimu mzuri, msimu wa ushindani. Kwa bahati mbaya kama klabu tukuweza kupata kile ambacho tulistahili ama kile ambacho tulijiwekea. Tumeweza kupoteza ligi na tuweza kuchukua. Kwa hiyo kiujumla kama klabu ulikuwa ni msimu mbaya. Yeah, japo ulikuwa msimu wa ushindani, lakini ulikuwa msimu mbaya kwetu kwa sababu sio vile ambavyo tumezoea.
Okay, wanasema kwamba Simba mliweka nguvu kubwa kwenye upande wa kimataifa. Kuna ukweli wowote? Lakini pia tuliona mechi za kimataifa namna ambavyo ulikuwa hodari kweli kweli.
Yes, huo ni ukweli usiopingika kwamba kama klabu ili na wachezaji tuliweka nguvu kubwa kwenye mashindano ya kimataifa kuona kwamba tunapiga hatua zaidi kutofautisha na misimu iliyopita, lakini kweli tuliweka nguvu kubwa, lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kufanikiwa kupata kile ambacho tulikuwa tumejiwekea malengo. Lakini pia vivyo hivyo kwenye ligi hatukuweza kufanya vizuri, na kama nilivyosema ilikuwa ni ligi ngumu na ligi ya ushindani. Kwa hiyo yote na yote tunamshukuru Mungu, na kama klabu nadhani ina jukumu la kuweka miundombinu vizuri ili kwa ajili ya kujipanga na msimu unaokuja.
Nadhani wapi wapinzani wenu waliwazidi, especially katika nafasi ya goalkeeper wa Young African Djigui Diarra, Mamsheri waliwazidi wenu ninyi Simba?
Sasa ukizungumza kuzidi, haiwezi kuwa kuzidi kwa upande wa goalkeeper. Nadhani kuzidi, nadhani kwa timu, kama timu waliweza kufanya vizuri kuliko sisi, na sisi kama ulivyosema, unajua kwenye misimu hii takriban misimu mitano tumekuwa na tukicheza back to back mashindano ya kimataifa, kasoro tule msimu mmoja ambao tuliweza kutoka mapema zaidi, lakini misimu mingine tuliweza kufanya vizuri na kwenda robo finali. Kwa hiyo tumekuwa na misimu ya kufuatana kucheza mashindano ya kimataifa na kufika hatua za mbali zaidi. Vivyo hivyo tulikuwa tunapambana kwenye ligi kuhakikisha tunapata matokeo mazuri na tunashinda. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa msimu mgumu na msimu wa ushindani zaidi, na hata ukiangalia msimu pia umekuwa na ni msimu wa tofauti sana, tofauti na misimu mingine yoyote. Ukiangalia kwenye mechi zetu ilikuwa sisi tunacheza ligi, tukitoka ligi tuna mashindano ya kimataifa, ulikuta wenzetu wanasimama hawachezi mashindano yoyote. Kwa hiyo ilikuwa kama sisi tuna majeruhi, ina maana tukicheza mashindano ya kimataifa tuna majeruhi wanabaki, tunarudi kwenye ligi tunaendelea. Lakini wenzetu walikuwa wanakaa mwezi mzima hawana wanachokifanya. Hata kama walikuwa na wachezaji majeruhi, wachezaji wao walikuwa wanaweza kurecover na kurejea uwanjani, tofauti na sisi. Sisi tunacheza ligi, unakuta ligi inasimama, tunacheza mashindano ya kimataifa, tunamaliza mashindano ya kimataifa, tunarudi kwenye ligi. Kwa hiyo hata kama kulikuwa kuna mchezaji anapata majeruhi, alikuwa hawezi kurecover kwa wakati kulingana na timu inazidi kuendelea kutumika, lakini wenzetu walikuwa wanaweza kurecover kwa sababu walikuwa na muda mrefu zaidi wa kupumzika, muda mrefu ambao wacheze ligi wakisubiri Simba akiwa kwenye mashindano ya kimataifa. Hiyo pia wao iliwapa nguvu ya kuweza majeruhi wao kupona na kurejea wakiwa na nguvu zaidi, tofauti na sisi ambao tuko kila siku tunacheza.
Aishi, tumeona umeongeza mkataba wa kusalia katika wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine yapi matarajio ya wanasimba ambayo unaona utakwenda kuyafanikisha wewe kama goalkeeper, lakini pia nyinyi kama timu, ili msimu ujao ile furaha ambayo ilikuwa ndani ya Msimbazi irejee tena?
Umeona wapi nimeongeza mkataba?
Tumeona kupitia page mbalimbali za wachambuzi wanaposti, upo wewe Barbara pamoja na Jemedari.
Yeah, mimi sidhani kama Simba wamesema kama nimeongeza mkataba ama mimi nimesema naongeza mkataba. Kuposti picha, picha inapostiwa tu mahali popote. Yeah, nadhani kama tulikuwa kuna mazungumzo tunazungumza, na nadhani hata kama ile post ambayo ilipostiwa, nakumbuka aliposti meneja wangu Jemedari Saidi, aliposti ile picha tukiwa kwenye mazungumzo, na sidhani kama aliposti aliandika kwamba deal done. Kwa hiyo nadhani tu waachie wachambuzi, maana wachambuzi waachie wachambuzi.
Haya, mwisho kabisa, labda kuna sehemu labda unaweza kuelekea baada ya kucheza misimu kadhaa Simba kwa mafanikio makubwa?
Yeah, nadhani hicho ndio kitu ambacho mimi na wish na Watanzania pia wana wish. Kama klabu yangu ya Simba mara zote imekuwa ikisema kama napata sehemu sahihi ya kwenda, wao wako tayari kuniachia niende. Hawana tabu na mimi, hawana shida na mimi.
Fanya yote
Kwa mara zote viongozi wangu wamekuwa viongozi weredi na mara zote wamekuwa na mawazo chanya ama wamekuwa na watu wa mbele zaidi kuona kama napata sehemu ambayo itakuwa bora kwangu, nitaweza kuenda kufanya vizuri zaidi, itakuwa ni ngazi kubwa ya mimi kufika malengo. Nadhani wao mara zote wamesema wao watakuwa mstari wa mbele kuhakikisha naondoka na naendelea kupata mafanikio zaidi nje ya Simba.
Shukrani sana, all the best.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Aishi Salum Manula, wenyewe anapenda kumuita Manula, na amezungumza hapo kwa upana kabisa kwamba msimu huu kila ambacho kimetokea, lakini pia wapi wapinzani wao waliwazidi, lakini pia bado mastaa ni wengi. Nitakuletea kila star ambaye unatamani kumsikia. Nadhani umeshamsikia George Mpole, umemsikia Aishi Manula, Sopu naye umemsikia. Tutakuletea mastaa kadri ambavyo wanaingia hapa katika ukumbi huu wa Rotana.